Ule kitu ambayo kwamba wewe angalia sisi huku, sisi ni nadira, yani mwanamke wa Kiafrika akikupita yao umevaa sampuli sampuli hata humwangalia, lakini alatoke mwanamke wa Kiarabu kila mmoja, sababu huoni. Kwa hiyo ukiona ni kitu nadira kwako wewe. Kwetu huku sana tulioko sisi kwa sisi watu wa Kiafrika, tayo atoke mwanamke wa kizungu takila kila mmoja ingawa wazungu ndio wamekuwa hawana hata kuna waangaliao, kwa sababu kila mahala wewe utawaona wao tupu. Kwa hiyo kile kitu ambacho kwamba hukioni ukikiona cha kuvutia zaidi kuliko kile kitu ambacho kwamba siku zote wakiona. Kwa hiyo ni uzuri an yakuna zawaju kharijan an dairati alqarabatu alqariba, ingawa hakuna nasi iloharamisha moja kwa moja kwamba ni haramu, la, lakini ni mapendekezo. Na iko riwaya ya kupokewa Sayyidina Umar kwamba aliwaambia Ali Saib, qad alwaitum fankihu fi nawabighi, yani nyinyi mumekuwa zifefe wembamba wembamba tu, oweni watu wa kando. Kadhalika imethibiti kisaikolojikal, ukioa ambaye si kabila yako, vijana mara nyingi huzaliwa bright bright. Angalia Sayyidina Ali Zainul Abidina, kijana cha Sayyidina Al-Hussein bin Ali, mamake si Mwarabu, mamake ni Mfursi, mamake si Mwarabu. Waarabu walikipenda kuoa ambao kwamba si jamaa zao, na wao walikinena zama hizo kwamba kijana huja huwa bright sana, ukioa familia mbali huja bright. Pia kuna na maslahi mengine, kuoa ni kutangamanisha family, ndio lengo. Na sisi tumetukulia kuwatana ni kukatisha family. Sasa mara nyingi watu ukitaka kuiona familia bora ni wale waloshikamana kwa kuoana wale vijana na wasokatana kwa kuwatana vijana. Ni ukitaka kuona watu wenye akili sana ni wale waloshikana kwa waloshikamanishwa na vijana zao, lakini hawatengamanishwi kwa kutengana vijana zao. Maanake kuna familia nyingine ndio huwa sababu kila mmoja, kila mai henda na upande wake, sababu mume na mke wameatana. Na pengine ule mume na mke mpaka yeye uchati, nyinyi hata salamu hamsalimiani. Kuna wengine famili nzima haizungumzi tena, na ule mume na mke ambao si ndio wale watetesha nyinyi, wao huchati, nyinyi mmeteta, wao habari hawana. Kwa hiyo lazima tuwe na akili wakati tumepambanishwa na vijana zetu, wasiwe ni sababu ya kutengamanisha sisi. Wao watengamane wao kwa wao, lakini sisi siwe sababu ya kutengamana. Sasa kwa kukimbilia mfumo hunu, si afadhali mutengamane na watu ambao kuanzia zamani nyinyi mmefanya nini? Muko mbali mbali, wao kabila lao na nyinyi kabila lenu. Sasa tatizo zaidi ni ndugu moya, kijana changu na kijana cha ndugu yangu, baba na mama. Kitambo sisi tumeshikana bila ya vijana zetu kuoana, ati leo vijana zetu wameatana na mimi na ndugu yangu pamba na moto. Mambo ya kusikitisha sana, na ziko famili nyingi, famili nyingi leo zasikitisha, zimekosana, zimekatana, zimetengana, sababu ni ndoa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisifu katika Qur'ani akatwambia nikaha, fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan. Tasrihun biihsani maana yake si kwamba msipigane makonde, msitoleane aibu. Mume asiiwe kwa nini amemwata mke wake, mke asijulikane kwa nini ameatwa na mume wake. Ni makosa. Watu waende wakatangaze, mmeshaatana nyinyi, ule ni mume, ule si mume, ule alikuwa kadhaa na kadhaa. La, khalas, in kariha minha khuluqun radhiya minha akhar.
Wewe ukiwa umetukia mwingine atapenda, na yeye ukiwa amekutukia mwingine atakupenda. Nyamaa, mwambie mimi kwangu hakuwa bahati yangu, na yeye nene mimi kwangu hakuwa riziki yangu. Inna Allaha sitirun yuhibbu satarina, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusitiri, apenda watu wastiriane. Kwa nini wewe ndio kumkashifu mwendani wako? Kwa nini leo watu wajue siri zenu nyinyi? Kwa nini mpaka mkaachana? Mumeweza kusuluhisha, wasulhu khairu. Hamkuweza kusuluhisha, basi fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan. Lakini la, wengine mpaka kwenye na magazeti, wengine mpaka kwenye maredio, wengine mpaka kwenye mafacebook, hawana haya. Ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, idha lam tastahi fasna ma shita. Ukimwona mtu ifanyia takialo hana haya, na mtu asokuwa na haya hana imani. Alhayau wal iman fi qaranin famata dhahabat alula tabi'at alukhra. Haya na imani ni situ sanjare, kikikosekana kimoja cha pili nacho hufuata. Kwa hiyo kwa kukimbilia au kwa kukimbia, kwa kulikimbia tatizo hili la kutengamanisha ndugu, ni bora uoe familia ya kando. Msilazimishane lazima watu waoane wao kwa wao. Kuna makabila watu lazima wengi katika wanawake, katika vijana utasikia ameoa, ukimuuliza kwa nini wewe ndende, akwambia yule alikuwa sio waitaje, yani mpenzi wangu, love, not love marriage, sio yani ni ndoa ambayo kwamba haikutangulia mapenzi. Ma ahbabtuha min qabli zawaj, yani sikumpenda mimi kabla ya kumuoa, lakini nina wangu nilikuwa nampenda. Kwa nini? Yani wewe vijana wako wa kike uwe ni walii, pia uwe ni walii wa wanaume. Handa kusikia mimi kuna makabila mpaka mawalii wa wanaume. Yani mimi si lazima nikitaka kuoa nimwambie babangu au nitukue ruhusa kwa babangu, ba mimi nitaka kuoa. Mimi si mwanamke bwana, mwanamke ndo akitaka kuolewa ndo ruhusa. La, bali kuna watu wengine vijana zao pia huwasimamia amri. Kushauriana ni vizuri, kuelekezana ni vizuri. Mwanangu, najua wewe umebalighi, najua wewe una kazi yako, najua utataka kuoa, kuwa makini katika kuoa. Ningekuomba kuwa makini, lakini usimforce. Hey, sisi tunataka kwenda kukuposea mahala fulani, sawa? Sisi kesho tutakupeleka maneno. Baba, hakuna baba nini, wataka utaki ni hapo. Ataoa siku ya pili, siku ya tatu, matatizo. Na sisi vijana pia saa ingine tuna tabia ya shere. Unajua kuna kushawiri, kumshawiri mtu si kumshawiri, kwenda kumwelezea leo utakalo wewe, utakuja ba, mimi natamani kuoa. Sasa ukwambia haya, wataka kuoa, wataka ba pale mtakapo nyinyi. Baba, tafadhali kuwa na akili. Mwanao asikwambia namna hiyo, ambia basi utakwenda kuoa fulani, muulize, asante mwanangu kwa kutuambia pale mtakapo nyinyi, lakini je, wewe ulikuwa watamani uoe wapi? Msikilize. Aba mimi pale mtakapo. Najua pale mtakapo sisi, lakini hebu tuambie na wewe matamanio yako ulikuwa watamani kuoa kwa kina nani? Mimi aba, unajua kuna ule rafiki yangu tusoma skuli pamoja, yuogopa ogopa kukuelezea. Mconvince. Ukiona wewe hawezi kukuelezea, unajua si kila mtu ana relationship na watoto wake. Kuna watu hawana jalsa ijtimaia, jalsa usaria, yani baba na mtoto hawezi kukaa wakazungumza, hakuna relationship. Kwa hiyo wewe ukijiona wewe mzazi huna relationship, angalia ni nani ambao kwamba aweza kumzungumza ili umtoe yale yaliyo ndani mpaka umjue huyu mtoto ana m gani. Amio anko pengine ana ankali yake, anko, wajua mimi nikwambia kweli naogopa kumwambia baba, lakini mimi nitakuwa kule kwa kina Abu Firdaus kule nitaka kuoa huko. Mwana umemsikia?
Sasa wewe utapima pale atakapo, mashallah, ya kheri, nyumba nzuri, nyumba ya kuoa ni hii. Wewe ingawa ulikuwa umempangia pengine, umeona sasa umepata pengine ni pazuri, na mwenyewe mtoto amefanya nini? Amepa point. Na wewe kadhalika binti yako amekuwa ataka kuolewa, mwambie bwana, imekuja posa kadhaa kadhaa kadhaa, sawa. Angalia, msikilize ule binti. Wewe ataka binti yako asiolewe ila na familia yako, lakini binti yako skuli henda na mwanamume ambaye si jamaa yenu, si kabila yenu, si hata jamaa yenu. Kwa nini mwanao aenda skuli na mwanamume? Wewe mwenyewe tena ati humlipia tukutuku yeye kumtukua, lakini huyui kwenye tukutuku huingia na nani? Kumbe humwambia ule wewe subiria kwambe tukutuku, kisha kutoka pale nyumbani kipita pale kuna mwanamume humpakia, wakaenda skuli pamoja, akia humteremsha yeye mwanzo, kisha kaya, kisha wewe una mtu humpangia kwenye akili yako, yeye amejipangia kwenye maisha yake, henda naye akirudi naye, kisha wewe wampangia kwambia atakuoa wewe baba, kama lazima huyu awe mkwe wako na kuoa wewe. Na yametokea mara nyingi, yametokea mara nyingi. Na ikiwa hayakutokea mwanao amekuona ana heshima na wewe, basi ule mwana siku kidogo tu kukitokea la kutokea, kwambia baba, mimi unajua alikuwa simtaki, ni pressure zako wewe, nilikwambia mimi usiniozeshe. Lakini la, baba, nilimtaka mwenyewe, vision yangu niliona kwamba atakuwa, lakini ni hayo sababu. Kitu sengine chaweza kudhihirikia ni kizuri, kumbe si kizuri. Si kila umuonao yuwaswali, yuwarukuu, yuwasujudu au shishie tasbihi kwamba huyu ni bora kwa wake zao. Jamanini, masala ya kinyumba ni tofauti sana na masala ya muamala wa nde. Kuna watu nde ukiwaona malaika, lakini nyumbani washishiwe pua namna hii. Akiingia nyumbani kila mmoja ushika khalas, taabani, ile nyumba khalas hubadilika. Na ndio Mtume swalla sallam katika sifa alotoka alitwambia khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, ma akrama nisa illa karim wala ahanahunna illa laim. Mbora wenu si yule ambaye